Mtazamaji, sasa tuangazie moja kati ya taarifa zetu kuu siku ya leo ambapo mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were yalifanyika hii leo nyumbani kwake katika kijiji cha Kachien, kaunti ya Homa Bay.
Mazishi hayo yalihudhuriwa na viongozi wa matabaka mbalimbali akiwemo kinara wa ODM Raila Odinga na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, ambapo serikali ilitakiwa kuimarisha usalama wa viongozi mbalimbali.
Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Steve Keter ni kwamba siasa zilichacha katika mazishi hayo, huku ODM wakionekana kuuma na kupuliza kuhusu uwepo wao katika serikali ya Kenya Kwanza.
Katika uwanja wa shule ya msingi ya Karabok ambapo mwenda zake Were alisomea enzi zake za utotoni, maelfu ya waombolezaji walikusanyika kumpa mbunge huyo buriani. Kwa mtazamo wa mbali ungedhani huu ni mkutano wa wajumbe wa chama cha ODM, kwani rangi ya chungwa ilishamiri kila kona. Hii ni kutokana na kuwa mbunge huyo alikuwa mwanachama sugu wa ODM.
Hata mi siku ile nitapumzika. Naomba watu ya ODM nyinyi uniwekee hii bandera na nyinyi ukuje kwa fujo.
Some people were asking, why are we turning a funeral to an ODM rally? You have seen Honorable Sir Charles Ong'ondo Were already did his will and said we conduct it in that way.
Viongozi waliofika hapa walimsifia mwenda zake kama kiongozi mchapakazi aliyependa maendeleo.
Were alikuwa na msimamo mkali katika committee. He was one of the most vibrant members of parliament. He would never come late for committee meetings.
When we assign him duties in our committee, he always delivers. So this is a person that was very committed.
Na kama ilivyotarajiwa, siasa za kitaifa zilichacha, huku mawaziri wanaohudumu chini ya serikali ya muungano wakionekana kumkashifu seneta wa Nairobi Edwin Sifuna alionekana kukosoa serikali ya Kenya Kwanza.
Tafadhali fanyieni wananchi kazi, na tunapokumbushana yale mambo ambayo tumesikizana, watu wasichukulie vibaya. Sisi baba ametuambia tunaweza kutoa maoni, lakini tunapotoa maoni tutoe maoni kwa njia ya heshima.
But the reason why I'm putting my effort, apart from being patriotic, I wanted to demonstrate to the whole world that if Raila Odinga became the president, these are the people he would have gone with to the government, and this is what they would have done.
I have said we are in the broad-based, we support the broad-based because that is the promise we gave to Baba and we also gave to the President William Ruto. But I said here the other day that this Homa Bay and this entire region is an ODM zone and we will defend ODM.
Ila walipopanda jukwani, kinara wa ODM Raila Odinga na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula walituliza hali.
And the spokesman of the party is usually the Secretary General, Mr. Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. Mr. Sifuna, saa ingine hapana kuwa chungu sana.
So our young politicians, tuliza boli. Tuliza boli. Ukiona wazee wanafanya maneno, sometimes they see things better with a rich experience.
Familia ya mwenda zake iliiomba serikali kukamilisha uchunguzi kwa haraka na kuwafungulia mashtaka wote waliohusika na mauaji ya mbunge huyo, kauli iliyoungwa mkono na viongozi waliokuwepo.
Tumeona progress and we are very happy about it. They have done a lot, but we request them to do more.
Viongozi waliofika kumpa buriani mbunge Charles Ong'ondo Were walisisitiza umuhimu wa kuimarishwa kwa usalama wao kutokana na hali ya kazi na majukumu yao. Steve Keter, NTV, nikiwa eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay.